Wachokonozi. Kweli wanasiasa wote wako conscious kwa kile unachokimaanisha?
Wengine wamebai tu, si unajua mtu unakutana na maneno
Sidhani kama wako conscious wote hiki tunachokiona.
hawako conscious. Kwa sababu mimi nimekwambiaje? Kwa nini wanasiasa wetu hawako conscious? Ukitaka kujua wanasiasa wetu hawako conscious, listen to their speeches.
Hakuna nukuu.
Kama huwezi kuquote speech ya mwanasiasa, that's a stupid politician. Maana unapokuwa kiongozi wa public lazima unukuliwe. Sifa ya kiongozi sio kuongea masaa 3 au kuongea saa 1. Kiongozi anatakiwa akiongea dakika 5, tumenukuu nukuu 20.
Kwamba kuna kitu tumekipata.
Nukuu zenye content. Si unaelewa? Sio nukuu zenye michambo, content
Kwamba ambazo zitaishi.
zitaishi. Si umenipata? Hata kwa watu wanaojifunza mambo ya public speaking, ili uwe mzungumzaji mzuri unatakiwa uwe na uwezo wa kukumbukwa na nukuu zako. Sio tu uwe na mtiririko wa maneno. No, that's why unapokuwa unaandika speech, unajua mimi ni writer. Unapokuwa unaandika speech, nitolea mfano kama hip hop, unapoandika mziki lazima kuwe na punchline. Unapoandika mashairi lazima kuwe na punch. Sasa unapoandika speech lazima kuwe na punch, unapozungumza lazima kuwe na punch.
The punch.
Lakini ukisikiliza wanasiasa wetu hakuna punchline kwenye mazungumzo yao.
Nadhani
Unachoona wanauza kwenye mazungumzo yao ni hofu, ni hofu, ni hofu, ni hofu, ni hofu.
na wao kubaki kwenye madaraka.
Yes, na ndio maana wanasiasa wetu wanawekeza pesa nyingi sana katika kuipetipeti hofu. Nitakupa mfano. Hiki kitu nimekiona muda miaka michache iliyopita pita hapa.
Muda mrefu.
Mwanasiasa akiwa na hofu ya kupoteza popularity atatumia gharama yoyote kuirejesha popularity. Na utaona kwenye mitaa, kwa mfano, nakupa mfano rahisi tu. Wanaweza wakachukia mashabiki wa kisiasa, lakini watu ambao ni intellectual lazima uwe na uulize, uhoji. Umenipata? Kwa mfano, katika research zangu nadhani ni Tanzania pekee ambapo mabango ya viongozi yenye sura zao yanasambazwa mabarabarani kuliko pengine nchi zote duniani.
Naam.
That's fear. Ile ni hofu ya popularity. Kwamba kwa sababu either hauna content au hauna matendo ambayo yanafanya watu wakusifu naturally, kwa hiyo unahimiza kujimarket.
Yaani badala yake labda niseme kwa mfano, labda niseme inatakiwa zile picha ziingie mioyoni na akilini.
Yes. Yes.
Sasa zinaenda physical way.
Yes. Yaani picha yako haijawaingia watu kwenye akili na nafsi zao na energy yao. Kwa hiyo inabidi uwaforce kupitia macho.
Energy yako haijaingia kwao.
Sasa sisi kisaikolojia,
Sasa ni ile ni energy bandia.
sasa kwa mtu wa kawaida anaweza akasema that's marketing. Lakini ukirudi kwenye political psychology, that's ile ile tunaita ni fear of losing popularity. Umenipata? Hofu ya kupoteza umaarufu. Na ndio maana unapoona mwanasiasa akiona mtu mwingine anataka kupick umaarufu wake, lazima atumie namna kumdhibiti kwenye ule umaarufu. Na ndio maana unaona watu wanaozunguka wanasiasa wanatumia nguvu nyingi kuwaelezea wanasiasa hao.
Okay.
Mimi kwa uelewa wangu, mwanasiasa hodari haelezewi, anajieleza mwenyewe, matendo yake, spichi zake.
Kupitia
Mimi hata mwanasiasa asipotenda matendo, akizungumza tu najua huyu, this is a great person.
Unajua huyu ni nani?
Yaani anavyozungumza, anavyopangilia sentensi zake, anavyotoa punch. Ndio maana mimi ni moja ya watu ambao I hate mwanasiasa anayesoma hotuba. Yaani namuona ni kama amateur. Maana yake akili yako haina utimamu wa kuweza kutiririka na maneno. Yaani huwezi kupanga hoja alafu ukazisimamia. Mimi kwenye maisha yangu nimekuwa kiongozi kwa shule. Sikumbuki ni lini nimewahi kuandika hotuba. Kwa sababu najua nikiwa in a moment na uwezo wa kuzungumza kile nilichopanga nizungumze.
Hauwezi kusahau.
Kwa nini sahau? Why akili yangu inafanya kazi kwenda mbele? Watu tukwambia, unakuta mtu anawaza mambo mengi nani? Basi kama unawaza mambo mengi andika noti. Lakini mwanasiasa anakaa na speech kabisa anasoma hivi.
Yani uwe na hint.
Yaani unasoma hivi. No.
Hapana.
Kuna mahali umefeli. Ndio maana hata kwenye public speaking mtu anayesoma hivi na mtu anayetoa kichwani hawapati point sawa.
Lakini Lakini ninachowaza pengine ni format ya duniani labda.
Sio format. Sio format.
Ni style ambayo labda tumeiadapt kutoka.
Ni matumizi duni ya akili. Sio format.
Hujaamua kuitumia akili.
Kwa sababu unapojua kwamba naenda kutoa speech, unatakiwa ujifungie, ule ni uvivu. Mimi nikiona mwanasiasa anasoma karatasi naona huu ni uvivu.
Hutaki kujishughulisha.
Hajishughulishi.
Yaani akili imelala, iko active.
Yaani huyo mwanasiasa hajishughulishi.
Akili iko passive.
Yes. Hajishughulishi. Kwa sababu mimi najua unapotaka kufanya, unapoenda unajua unaenda kutoa speech lazima ufanye rehearsal, ufanye mazoezi. Unajua leo nitazungumza vitu kadhaa. Okay, kwenye hivi vitu punchline yangu nitaweka wapi? Engo zipi naweza nikazungumzia? Okay, kwa sababu maana unapokuwa unafanya speech hakuna interruption kama hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo maana unatakiwa uwe in your moment, wewe ndio unasikilizwa.
Utulie hapo.
Kwa lazima ujiandae. Mimi kwa uelewa wangu nikiona mtu anasoma speech na maana huyu mtu ni mvivu na anachelewa kusema kwamba naona kama upeo wake ni wa chini sana wa uelewa. Sio kwa ubaya, lakini ni kwa kuimprove. Sio umenipata?
Ah, hiyo ni kali.
Ni kwa kuimprove. Mimi nimesoma chuo kikuu, sikumbuki kama kuna siku nienda kufanya presentation kwa kusoma.
Labda una hints zako.
Ningesoma tu hints yaliyomo afu nika present. Lakini nilikuwa nashangaa naona vyuo mtu anakuja anasoma nikabrasha lote, naona huyu vipi, mbona tupotezea muda? Tuna mambo mengi.
Shuka, shuka vitu hapo.
Nenda chapu. Kwa sababu ukianza kusoma utaenda taratibu, tunatumia muda mwingi kukusikiliza wewe. Na yote unaotuuzia pale ni hofu. You see? Hiyo ndio shida. Kwa sababu gani nasema mimi sipendi speech za kuzungumza? Kwa sababu zimeandaliwa kimkakati. Speech ambazo una flow, una speak your mind. That's you.
Unashuka. Pure you.
Huyo ndio wewe tunayetaka kumsikia. Lakini za kuandikiwa, unaandikiwa na timu yule, unatupetipeti.
Unatubombadi.
Unatuonesha sura ambayo unataka tuone, lakini hutuoneshi ile vile ambavyo unaonekana.
Sio wewe. Sio wewe hapo.
Sasa nikiangalia siasa zetu sisi za Afrika, naona ni kitu ambacho tumeuziana for a long period of time, na maybe it's my call, na ni wito wangu kwa vijana wanaotaka kuingia kwenye siasa kwamba wajue Afrika hiyo ya hao wazee haipo tena. Tanzania hiyo ya hao wazee haipo tena. Tuko generation nyingine, whether tunaiona au hatuioni, lakini haipo tena. Umeona? Tanzania au Afrika ya kuuziana uoga haipo tena. Sasa hivi tuna Afrika ambayo tunataka tuambiane face to face. Yaani mimi kwa tathmini zangu za kinajimu na kilimwengu, Afrika tulionayo imerudi ile Afrika ya zama hizo tunayoambiana face to face. Mali Empire anazungumza sijui na nani empire inaitwa ile.
Hiyo Kabaka huko si imepita wapi?
Aha. Yaani empire zinazungumzishana. Sio umenipata? Sasa na tunakoelekea, kama wanasiasa wetu bado wanaamini kwamba product ya hofu ni kitu kinachoweza kununulika, wamefeli.
Mambo yamechange.
Yamechange. Pesa wanazopoteza nyingi kwa kutengeneza kucover popularity, mabango na nini, machawa na nini na vitu kama hizo, mikiki mikiki inayotengenezwa, hiyo mambo imepitwa na wakati.
Imeisha.
Kwa sababu gani? Watu hawanunui tena hofu unayowauzia. Watu sasa hivi wananunua energy wanayofeel kutoka kwako.
Bali kwako. Nadhani na mfano wa Ibrahim Traore.
Yes.
Angalia vijana wa Afrika walivyo stimulated wakisikia sauti ya Ibrahim Traore.
Yes, yes.
Wengine mpaka Kenya pale wanarekodi video zao. Wanasema Marekani usijaribu kumgusa Traore, utatuona.
You see,
Hebu angalia walivyo buy energy yake.
ndio maana nakwambia hivi tunakoelekea kwa ulimwengu wa sasa, ndio maana nikawa natoa kama angalizo au wanasiasa waone kwamba kuna wanachama na mashabiki. Ila tunakoelekea vyama vya siasa havitakuwa na nguvu, ila watu wenye energy watakuwa na nguvu kuliko vyama vya siasa, kuliko chama.
Kuliko chama. Kwa mtu mwenye energy kubwa anaweza akaiteka nchi nzima.
Yes. Ndio maana Traore amekubalika Afrika kwa sababu anauza energy. Watu wana feel energy yake, sio chama chake.
Unadhani yuko real?
Sio nadhani, I can see.
Una feel na kuona energy unaiona.
I can see. I can see kwa sababu ya umri alionao na Nikipiga calculation zangu za kilimwengu I can see. Japo ndio ana vita kubwa, ila I can see. Umenipata? Sasa hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kwenye vyama vyetu vya siasa na mfumo wetu wa kisiasa.
Naam.
Sasa watu wanapochoka kuuziwa hofu, wanaanza kufeel energy ya watu.
Okay.
Umenipata? Watu wanapochoka kuuziwa hofu wanaanza kufeel energy. Umenipata vizuri?
Naam.
Wanafeel energy.
Energy.
Sasa kama huna energy, hata utumie nguvu gani hawatakuwa na wewe.
Uweke manini manini,
Yaani hata uwe kiasi gani hawatakuwa na wewe.
kimabango, uweke ni energy haipo.
Yes, energy haipo. Ndio maana mimi nikasema siku ile nilikwambia kwamba inatakiwa wanasiasa sasa waanze kufanya personal development, waongeze uelewa wa kuona upeo mwingine wa ulimwengu zaidi. Kwa hiyo kama wanadhani wanasiasa wataendelea kuchaguliwa kwa vyama, no. Wananchi waliopo currently wana feel energy ya mtu husika, sio chama.
Ya mtu husika. Unadhani
Maana vyama vyote vinauza product, wapinzani wanauza hofu, walioko huku na wenyewe wanauza hofu.
wapinzani wa hofu kivipi huku wanawa encourage watu?
Hawa encourage,
Tukiondoe chama hiki bana, kimetutesa muda mrefu.
wanatuambia kwa sababu wao wanataka kuingia kula. Kwa hiyo wanatuuzia hofu kwamba huyu anatuibia. Lakini walitakiwa watuuzie tu utimamu. Jamani, muwe na uwezo wa kufikiri kisiasa ili msio watumwa wa demokrasia. That's how it is.
Na wao wana demokrasia na wanaishi.
Mimi nakwambia hivi, wananchi wa nchi hii hawahitaji kuambiwa habari ya demokrasia. Wananchi wa nchi hii wanatakiwa waambiwe nyinyi ni misukule, hamjawahi kuwa wananchi. Sasa nionyeshe kiongozi wa upinzani anaweza kutokeza hadharani akasema hivi kwamba
Na wanachama waambiwe.
jamani, nchi yetu hii hatujawahi kuwa na wananchi, nyie wote ni misukule, ndio maana huwa hamteki active action.
Oh,
Na nyie wanachama wetu tumegundua nyie ni mashabiki, maana huwa hamchukui active action hata kwa viongozi wetu.
hamna wanachama.
Kwani mfano chama kama Chadema hapo nyuma, huyu mwenyekiti wao sasa alikuwa anazunguka anasema kwamba kuna mambo ya rushwa yanaendelea
Ndio. Kwa mwenyekiti mkubwa
kwa viongozi mle ndani. Ulisikia wanachama wameamka kusema chochote?
wako kimya.
Mashabiki.
Si wanachama.
Shabiki talk nothing. Atazungumza nini shabiki? Maana ni kitu hakimuhusu. Sawa, kama ni hela kuleni, kama ni kuleni. Kwani umesikia wanaita nini 19 wanaita nini? COVID-19.
COVID-19 walipiga kelele, lakini
Umeona wanachama wanazungumza kitu? Ni wanachama au ni viongozi?
ni viongozi
Uliona press conference yote wanachama wameitana wanazungumza?
wana huu mfumo wa kuitana sasa.
Si hamna wanachama, kuna mashabiki. Hawajui maana ya kuwa mwanachama. Sasa mwanachama, kama kweli mna wanachama, mwenyekiti wenu anapelekwa mahabusu. Wanachama mnaenda mmoja mmoja. Mimi nitegemea wataenda chama kizima.
Mle ndani.
Kama kweli ni wanachama. Sasa wanaenda makundi makundi. Mimi nitegemea chama kizima kitaenda. Mwenyekiti ana ameshikwa na kesi kama hiyo afu wanaenda vikundi. Mimi nitegemea wataenda chama kizima. That's why ukifanya analysis unagundua hawa ni mashabiki, sio wanachama.
Yes.
Umenipata? Na mashabiki wana tabia za kushabikia wanapokuwa kwenye mikutano yao. Wanachama washabiki,
Wanajua majukumu yao.
wanajua majukumu yao. Umenipata? Kwa hiyo tunapoelekea, mimi nashukuru nafasi kama hizi za uchaguzi zinapokuwa zinatokea, zinatufanya tuone mambo ambayo wanasiasa mara nyingi hawaoneshi watu in public.
Naam.
Kwa hiyo kwenye nafasi kama hizi ambazo wanagombania hofu ya kupoteza nafasi, tunaona vitu vingi. Hapa ndo unaona sura halisi za wanasiasa. Achana na zile ambazo wanakuonesha ni public, uone mheshimiwa sijui nani na zile alphabet wanazojiongezea. Sio umenipata?
Mheshimiwa.
Mheshimiwa sijui nani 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 nani, zile alphabet. Kwanza unatakiwa ujue kwamba mwanasiasa anapoanza kujiongezea alphabet kwenye jina lake, maana yake ni kwamba haoni kama ana energy ya kutosha.
Hiyo dokta nini?
Nini wanaanza kujiongezea alphabet. Sio mimi nasema, ni mwalimu wangu wa philosophy alikuwa anasema.
Ye Mwalimu Nyerere aliishia kujiita mwalimu.
Sio umenipata?
Alikuwa hataki mambo mengi.
Sasa ukishaona mtu anaanza kujiongezea alphabets, ina maana kwamba huyu mtu according to philosophy, mwalimu wangu wa philosophy, mtu anapoanza kujiongezea alphabet, Maana yake ni kwamba anajifeel weak, hatoshi kwa jina lake na la wazazi wake. Umenipata vizuri? Yes.
Maana yake hana uwezo.
Hana uwezo. Kwa anaanza kukutisha na alphabet.
Doctor, professor.
Umenipata vizuri?
Ese?
Wakati mimi nikijiita kwa jina la mizimu ya kwetu, I feel energized kuliko ukianza kuniwekea alphabet ambazo nilipita pita shule kuharibu hela.
Oh.
Umenipata vizuri? Kwa hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo. Kwa utaona mfumo wetu mzima wa kisiasa umejawa na product ambayo ni hofu, na Watanzania wanaiona kama vile tunazungumza amani na utulivu, which is not true.
Lakini, but in really it's not true.
It's not true. Hatuna amani na utulivu. Ile ni product ya wanasiasa, wanauza hofu.
Okay. Na msingi wa tatizo hilo limeanzia ya familia.
Maana ni kuanzia ngazi ya familia. Kwa hiyo ukisikia wapinzani wanaisema CCM, CCM wanasema wapinzani, tunarudi kwenye familia.
Lakini familia tu, kuna familia na kuna nyanja zingine hapo, elimu, dini, yote hiyo ni familia hii.
Sasa kote huko si familia. Yes.
Imechukua falsafa za watu wengine, sio falsafa za familia.
Yes. Ndio maana nimekuambia mara nyingi, ukitaka kuliua taifa lolote, ua familia. Yaani kama kuanzia kwenye ngazi ya familia mwezi kudiscuss mambo ya nchi, mnakuwa mnajadili mambo ya nchi. Hebu niambie, ukiwa mtu mzima utaweza kujadili nini kwenye nchi zaidi ya kutoa comment za kipumbavu kwenye mitandao ya kijamii?
Na unaweza ukabahatika kupata chance ya kushawishiwa kuingia kwenye siasa, ukawa kiongozi mkubwa wa nchi na huna msingi.
Yes.
Nini kinatokea?
Huna msingi.
Nini kinatokea?
Ndio shida kama hizo ambazo tunaziona. Unaona maamuzi ya viongozi wengi. Kwanza viongozi wenye hofu wanauzia watu hofu. Mimi nikiangalia viongozi wetu wengi wa kisiasa wana hofu. Hofu ya nafasi. Yaani wanahofia wasiipoteze. Sio, umenipata?
Naam, naam.
Ukiwasikiliza speech zao, ukiona matendo yao, wote wana hofu. Kwa hiyo wanafanya mchezo wa kuuziana hofu na kutuuzia hofu.
Bas.
Uoga ni kitu kibaya sana. Na uoga ni zao la ujinga. Yaani ukiwa mjinga lazima uwe na hofu.
Lakini mwenye maarifa anajiamini.
Mwenye maarifa hawezi kuwa na hofu. Maana ana utimamu, anaelewa, anajua anachokijua. Mtu mjinga hajui asichokijua na hajui kama hajui. Umeona? Kwa hiyo ujinga ni zao la hofu.
Hiyo ni kali. Hiyo ni kali.
Kwa hiyo unapoona mfumo wetu wa kisiasa wote ni mchezo wa kuuziana hofu, ujue kuna doubt kwenye mfumo wetu. Aidha kuna watu wajinga ambao hawajui wasichokijua. Yaani upeo wao kwa lugha rahisi ni upeo wa chini wa uelewa.
Uelewa.
Kwa hiyo ndio wanaouzia na wengine. Yeah. Kwa hiyo sisi ukijaribu kutumia akili zako ukaniambia kwamba, mimi narudia tena na tena, Tanzania sio nchi yenye amani na utulivu.
Ila
Ni nchi yenye misukule wanaodhani ni wananchi.
na sio kwamba ina wanachama wa vyama vya kisiasa.
Yes, huo ndo msimamo wangu mimi.
Na ina mashabiki wa vyama vya kisiasa.
Yes. Na katika kipindi hiki cha uchaguzi utaona hofu nyingi sana zinauzwa kwa njia ya dola, kwa njia ya maneno. Wote wale wanauza hofu, kwa sababu wanasiasa wanapoingiwa na hofu wanachotumia ni mabavu kulinda nafasi. Ndio maana sasa ile nikakuuliza, wanasiasa wetu wanapotumia nguvu sana, wanalinda nafasi zao za uongozi au wanalinda utu?
Nafasi bila shaka.
Umenipata vizuri? Na je, wanasiasa wanapotaka nafasi kwenye mamlaka, ni kweli wanataka nafasi kwa ajili yetu au wanataka nafasi kwa ajili yao?
Ajili yao.
Jibu ni rahisi, wanataka nafasi kwa ajili yao, kwa sababu hawatuoneshi kama wanataka nafasi kwa ajili yetu. Kwa sababu gani? Hata ukiangalia wanasiasa wanajiita wa upinzani, wapo ambao wameenda bungeni, wamekuwa wabunge kwa miaka kadhaa. Ukistaafu bungeni unakula kama milioni 200 na kitu. Lakini utakuta mwanasiasa ana gari labda milioni 200 au milioni 90, na jimboni kwake barabara hata ya kuweka moram ya milioni 4 haijawekwa.
Haijawekwa.
Ile ni mwanasiasa wa chama cha upinzani anakuambia sisi tukiingia madarakani tutafanya. Umeingia bungeni, basi kwa kile kidogo ulichopata fanya tuone.
Shikanisha tuone.
Shikanisha mambo.
Lakini hatuoni matokeo.
Hatuoni. Kwa unagundua ni mchezo ule ule, anakuonesha huku na wewe anakuonesha huku.
Lakini wote wana lengo moja.
Yes. Mimi kwa akili zangu, mabadiliko ya kweli ya nchi zetu za Kiafrika hayataletwa na vyama vya siasa.
Lakini
Mabadiliko ya kweli ya nchi za Kiafrika yataletwa na wananchi waliotimamu, wanaoweza kufikiri kisiasa bila kuwa watumwa wa demokrasia.
Na kujenga misingi kwenye familia zao.
Kwa sababu ukiniambia tunavyoenda kushiriki kwenye hizi chaguzi za kila baada ya miaka 5, sisi sio waelewa wa demokrasia, ni watumwa wa demokrasia. Kwa sababu utaniambia labda mwaka huu 2025 Watanzania wanaenda kwenye uchaguzi, si ndio? Lakini kabla wanaenda kuchagua viongozi. Lakini kabla hujaenda kuchagua viongozi, ndani ya miaka 5 yote nimesikia ripoti za CAG. Nina hakika kwenye hizo chaguzi Watanzania watachagua watu wale wale ambao wamo kwenye ripoti ya CAG.
Waliokula hela za umma.
Waliokula hela zao za umma.
Kwa maana yake ni misukule.
Hatuna wananchi. Kwa sababu wewe nikuulize swali, wapi muona wananchi wakajiorganize wakahoji kwamba jamani, hizo ripoti za CAG hizi mnazifanyaje kazi?
Na kweli huwa zinapita kila mwaka.
Chuo gani kikuu umesikia vijana wameanzisha mgomo wakihoji ripoti za CAG zifanyiwe kazi? Show me one. Alafu ili ni kuoneshe nchi kama tuna wasomi.
Vyama vya siasa vya upinzani.
Nionyeshe vyama vya upinzani ambavyo wapinzani au wanachama wamejoin. Wakasema tunataka ripoti ya CAG ile mtuambie. Watu unaona wako mbele mbele ni viongozi tu wa hivyo vyama, sio wanachama. Mimi siwezi kuongeza chama ambacho wanachama hawezi kujitokeza hadharani. Mimi najiuzuru, sikai kwenye chama cha kipumbavu.
Labda hujawashawishi.
Siwezi kukaa kwenye chama ambacho wanachama they are not active. Nakaa hapo nafanya nini?
Watakudrain.
Nakaa hapo nafanya nini? Bora nikae nyumbani niwe nacheza na mito.
Tumalize kwa kitu cha mwisho, alafu tunaweza tukaja later. Kwa general ni kitu kikubwa ni hofu ambacho tumekiongelea.
Yes.
Na ni tatizo ambalo linashusha pia ability za wananchi.
Yes.
Unajua unavyokuwa na hofu unakuwa dhaifu.
Yeah.
Huwezi kunyanyua mdomo. Hofu inakuja kwa watu kukosa maarifa fulani, ndio maana hofu inavamia.
Yeah.
Yes. Kwa kweli ni janga.
Ni janga la taifa. Ndio maana mimi ukiniambia kwenye ile nani ile manuscript ya nilikuwa nakuonesha, nimeandika kitu kinasema jamhuri ya wagonjwa. Watawala ni wagonjwa, wapinzani ni wagonjwa, wananchi ni wagonjwa. Na nasikitika kwamba sioni intellectuals wakitokeza hadharani kuwaambia watu hawa kwamba nyie watawala ni wagonjwa, nyie wapinzani ni wagonjwa. Watawala ugonjwa wenu ni huu, wapinzani ugonjwa wenu ni huu. Lakini wananchi nyie ni wagonjwa, nyie ni misukule kabisa. Magonjwa yenu ni haya na haya na haya na haya. Kwa mnaweza mkawa mnarushiana mipira, unaona kuna mtu fulani anakunyonya, kumbe wote ni wagonjwa. Umenipata? Unajua wagonjwa wanaweza wakahisi mwenzao ana nafuu kwa sababu anatembea, ila hawajui ndani hana bandama. Umenipata?
Naam.
Kwa mimi nikiangalia tuko kwenye taifa la watu wagonjwa. Wale wanaosemwa ni wagonjwa, hawa wanaosema ni wagonjwa, na hawa wanaoshuhudia wote ni wagonjwa.
Wote ni wagonjwa.
Sasa tunapokuja kwenye hivi vipindi vya uchaguzi, magonjwa ndio yanajidhihirisha wazi. Kwamba huyu ugonjwa wake ni huu, huyu ugonjwa wake ni huu, na huyu ugonjwa wake ni huu. Misingi ya ugonjwa wao imewekwa wapi? Iko kwenye hofu. Wote.
Wote wana hofu.
Wote. Mimi nchi hii nina hakika watu wote wanaotaka uongozi hawataki kwa sababu wanataka kubadilisha hali. Wanataka kwa sababu wana hofu ya vitu vichache walivyonavyo. Kwa hiyo wanajua wakipata nafasi watapata vitu vingine vingi.
Sio kwa ajili ya
sio kwamba wanaingia kwenye madaraka kwa sababu ya kusaidia watu, no. Ni hofu ya uchache.
Bwana, mambo haya ni mengi hayataishi.
Yeah.
Tutaendelea kipindi kijacho. Na tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi kwenye kipindi hiki. Kama mkoa wa kula tunaendelea soon. Hii ni Wachokonozi. Wachokonozi.